Baraza la Manispaa Mjini tuna taratibu za kufanya ukaguzi wa mazingira katika shehia zetu. Tuna jumla ya shehia 50 ambazo ziko katika mgawanyiko kulingana na nature ya shehia yenyewe, lakini kulingana na geographical location ya shehia. Kwa tuna shehia takriban 18 ambazo ni shehia hatarishi, shehia mbaya. Yaani tukisema shehia hizo ni zile shehia ambazo kwanza zina high water table, maji yako juu, kwa hiyo hata ule uwezo wa wananchi kuchimba makaro inakuwa ni mgumu. Kwa utakuta shehia zile nyingi makaro yanamwaga maji, lakini utiririshaji wa maji machafu ovyo. Kwa hiyo management yake inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo zile tunaziita ni shehia hatarishi ambazo, lakini pia licha ya hivyo bado tunaendelea katika kuzifanyia kazi kuona namna gani tunaweza tukapambana nazo. Lakini pia tuna shehia nyingine kama shehia zilizobakia ambazo ni shehia ziko katika hali ya wastani, sio chafu sana wala sio safi sana, ambazo pia nazo tunaendelea kuzifanyia kazi, ikiwemo shehia hii ya Maruhubi. Hii si katika shehia hatarishi, ni miongoni mwa zile shehia ambazo ziko katika hali ya wastani ambazo tunazifanyia kazi siku hadi siku. Kwa hiyo leo tumepanga kufanya ziara ya pamoja katika shehia hii baada ya kufanyiwa kazi ili kuona namna ya shehia ambapo ile hali ilipofikia. Lakini katika ufanyiwaji kazi wa shehia kuna baadhi ya wananchi wawili watatu ambao wao walikuwa ni wagumu wa kuitika wito baada ya kupewa barua na Baraza la Manispaa kwa ajili ya kuja kuelimishwa kutokana na uchafuzi wa mazingira katika maeneo yao. Kwa hiyo hawakufika. Kwa hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kuwachukua wale wote ambao wamepewa barua zetu lakini hawakuitikia wito. Kwa hiyo tumekuja na wenzetu maaskari wa manispaa wamewachukua watu hao na tunawapeleka manispaa kwa ajili ya hatua zaidi. Kwa hii tunafanya kwa maksudi mazima, kwanza kujenga heshima ya taasisi, kwa sababu ikiwa wewe mwananchi umepewa barua lakini huko tayari kuitii serikali na serikali ikawa haijakuchukulia hatua, manake itakuwa tumedharaulika. Kwa tumekuja kujenga heshima ya manispaa, tumekuja kujenga heshima ya serikali kwa mujibu wa kanuni na sheria zetu zinavyotuelekeza. Kwa tumewachukua wananchi hao tumewapeleka huko na baadaye sheria zitafuata kama utaratibu unavyotuelekeza. Kwa hiyo wito kwa jamii ni kwamba tunatakiwa tusafishe mazingira jamani. Mtu yeye mwenyewe ndo anakaa katika lile eneo. Ukipata athari wewe unaumwa wewe na familia yako. Kubwa zaidi, serikali itagharamika katika kukutafutia matibabu, lakini ukifa ndo umekufa, tunaishi mara moja, au sio? Ukiumwa ndo umeumwa. Kwa maana hiyo mtu manake tunatakiwa tuonyeshe kubadilika, isiwe mpaka nijemee manispaa nikutoe ndo ufagie nje au ulimie nyumba yako. Kwa kweli tutakuwa hatufiki miaka 100 mbele, lakini ikiwa tutaendelea na utaratibu huu, lifestyle hii, basi hatuwezi tukafika katika sehemu iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tujishajihishe wananchi wenyewe, tuwe na uthubutu wa kusafisha mazingira, tuwe na uthubutu wa kutaka kuishi katika maeneo ambayo yana afya. Uone hapa hapana karo, hapa hapana majani, hapa basi mimi manispaa nikipita zidi nitafurahi, nitakugongea, nitakupongeza, tutakuwa hatuna hatua tutakazochukuliana. Lakini ukija mengi kukuta na mazingira machafu, sikuachi, nitakuchukua, hujaja nitakufuata. Kwa hiyo ili kuondosha changamoto hizo, basi tunaombwa tujitahidini kwa pamoja, tunaweza kuiweka Zanzibar iliyokuwa safi.
Leo tupo katika marudio yetu ya ukaguzi ambayo tuliyafanya wiki zilizopita za nyuma katika shehia ya Maruhubi. Leo tumekuja wenyewe kujiridhisha, maana tulipita tukahamasisha masuala mazima ya usafi. Kwa ukweli tumeridhika, lakini sio kwa 100%, kwa sababu bado kuna watu wanaendelea na uchafuzi wa mazingira, ikiwemo kuwa wanamwaga maji machafu ovyo, hawana vyoo, wengine yani makaro yanavujisha. Na pia tulitoa barua za wito kwa wale wote tuliwakuta na makosa wakati wa ukaguzi, na tukawataka waje baraza la manispaa kwa ajili ya kuja kwa fine. Lakini pia wengine wamepuuza wito wa serikali.
Na ukipuuza wito wa serikali, badala yake unajitafutia mashaka mengine. Na ndio maana leo tumerudi katika shehia ya Maruhubi kwa ajili ya kuwarudia wale wote tuliowapa barua za wito ambao hawakuitikia ule wito, na tushawachukua kwa ajili ya kwenda nao mahakamani.
Tumeambiwa tusimwage maji machafu, na nikawaambia watu wangu, jamani, maji machafu tusimwage. Ushauri wangu tufuate maelekezo tunaopewa na serikali. Tufuate maelekezo tunaopewa na serikali, wala tusiwachukie. Ni letu wenyewe, afya ni ya mtu mwenyewe, hiyo nakiri.